Mzozo wa kufurushwa kwa walowezi wa msitu wa Mau sasa unaonekana kuchukua mkondo mzima wa kisiasa, huku mirengo ya wanasiasa wa Jubilee ikionekana kuvuta upande wake. Hii ni baada ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen, na ambaye pia ni mwenyekiti wa wabunge kutoka Bonde la Ufa, kupaswa mbarika na kutaja kuwa agizo la kuwafurusha walowezi ni nia tu ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko na George Natembeya, bali sio msimamo wa pamoja wa serikali.
It is a personal Tobiko Natembeya directive. It's not a government directive. Government directives are either gazetted.
Akikiri kwamba Rais Uhuru Kenyatta hajatoa agizo lolote la kuwafurusha walowezi, Murkomen amewataka Waziri Tobiko na Natembeya kukoma kuwahadaa Wakenya.
There is no other government in Kenya. There is only one government of Kenya. And as it stands now, the government of Kenya has not said they want to acquire that property. The day they want to acquire, they will say it and they will bring budget to National Assembly.
Murkomen amepuuzilia mbali madai ya Natembeya kwamba shule zilizo msitu wa Mau hazijasajiliwa na serikali, akisema zilijengwa na serikali ya Jubilee, huku akiwa na wasia kwa mbunge wa Cherangany Joshua Kutuny asiingize siasa swala hilo.
People must learn one thing. There is only one government of Kenya, led by President Uhuru Kenyatta. There is no government for William Ruto, government for Tobiko, government for Natembeya, government for Murkomen. There's only one legitimate government. And its decisions come through its cabinet and implemented then downwards.
One of our own is spending 20 to 50 million a week in donations, which runs to 200 million in a month, which in a year is almost 2.4 billion. That is enough money to resettle the people of Mau. So instead of even donating the money to the churches and doing funny fundraising and blessing the sycophants and keeping them alive, he should set the money aside every week and resettle the people of Mau.
Mapema Kutuny alimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kutekeleza walowezi wa Mau na kukosa kuingilia kati na kutatua mgogoro huo unaozidi kuzua taharuki kwa wenyeji.
I want to call upon the deputy president to come out and speak openly about these issues of Mau crisis. He can't bury his head anymore. Wherever he is, he needs to come out and speak openly. He knows very well that we used this thing in 2013 to get Raila out of the way, and we managed and we succeeded, including my friend Isaac.
Kutuny akitaka Ruto na wandani wake kukoma kutumia Mau wakati tu wa kisiasa.
We cannot subject our people to another political crisis again because of selfish gain and where you want to paint another section of the government that they have failed. If this government is going to fail, you are part of it.
Yakijiri hayo, mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno na wakilishi wadi wawili waliokamatwa jana kwa kuwachochea wenyeji kutoondoka Mau waliachiliwa huru kutoka kituo cha polisi cha Narok bila kushtakiwa. Huku mzozo wa Mau ukiendelea kutokota, siasa za nipe nikupe zimeendelea kutanda kati ya mirengo tofauti ya kisiasa. Lakini swala ibuka ni je, ni nani anayepaswa kuelekezewa kidole cha lawama? Angela Cheror, K24, Samoja.